Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Africa TV, tunazungumza visa vyenye mazingatio na kudondoa ndani yake mambo ambayo kwetu yana manufaa kwenye upande wa dini na dunia yetu pia. Tunapaswa kujituma katika elimu na tunufaike na kile tunachojifunza, tupate faida zake kwenye miji yote miwili, duniani na akhera. Tulishia katika kisa ambacho Nabii Yusuf alayhi salam alipelekewa ndoto aliyoiota mfalme wa nchi ya Misri wakati huo, na Nabii Yusuf akashughulika haraka sana kutoa tafsiri ya ndoto na kutoa ushauri wake. Yule mjumbe aliyetumwa kwenda gerezani kuchukua tafsiri ya ndoto akaifikisha kwa usahihi na kwa wakati mwafaka ndoto ile kwa mfalme. Mfalme karidhishwa na tafsiri ya ndoto na akachukua hatua mwafaka za kuifanyia kazi nasaha, maelekezo aliyopewa na Yusuf alayhi salam kutoka gerezani. Lakini pia kuna jambo lilimfurahisha sana mfalme na akawa ana hamu ya kulifanyia kazi. Tupumzike kidogo, baada ya mapumziko tutarudi kulielezea inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waqala almaliku utuni bihi falamma jaahu rasulu qala irji ila rabbika fas'alhu ma balu niswati allati qatta'na aydiyahunna inna rabbi bikaidihinna alimu. Mfalme kapelekewa tafsiri ya ndoto, kapewa na ushauri wa mfasiri wa ndoto, kafurahishwa nao na kaufanyia kazi. Lakini kuna jengine alikuwa analitamani, akasema, natamani huyo Yusuf aliyetoa hii tafsiri nionane naye mwenyewe. Kwa hiyo tukiondokea hapo, aya ya 50 hii, Allah anasema waqala almaliku, mfalme alitoa agizo kwa furaha yake baada ya kupata tafsiri na karidhika nayo, alitoa agizo, ituni bihi, huyo Yusufu nileteni. Kwa hiyo akatumwa mjumbe mwingine sasa mwenye nguvu ya kiserikali aende akaongee na mkuu wa gereza kwa amri ya mfalme, anatakiwa Yusufu kwa mfalme. Nileteni Yusuf, ni presidential order, nileteni Yusuf. Kwa hiyo katumwa mjumbe aende gerezani akamchukua Yusuf. Falamma jaahu rasulu, alipokuja yule mjumbe wa mfalme gerezani akaonanishwa na Yusufu, akampa ujumbe wake, nimetumwa nije nikuchukue, unaitwa kwa mfalme. Qala, Yusufu hakuridhia kutoka siku ile, hakutaka kutoka gerezani, alikuwa na objection yake. Qala, kasema Yusuf kumwambia yule mjumbe aliyetumwa, irja ila rabbiki, naomba urudi kwa bwana wako, kwa mfalme. Rabbi anakusudia yule mfalme wa nchi, sio Allah. Irja ila rabbiki, rudi kwa mzee huko, fasalhu, kamuulize yeye kama mfalme, sisi ni raia wake, pamepita mambo hapa yakawa ndo sababu ya mimi kuja gerezani. Hayo mambo yameisha, hayajesha? Kama yameisha, yameisha kwa uslubu gani? Kwa utaratibu gani? Mwambie mfalme, muulize mfalme, mabalu niswati llati qata'na aydiyahunna, ipi habari ya wale wanawake waliojikata vidole vyao kule nyumbani? Na wao ndo sababu ya mimi kuja jela. Wamevusha valangati, lugha ya mjini, sio la kawaida, ndo sababu ya mimi kuletwa jela, kutuliza amani huko nje. Sasa natokaje wakati nimetoka huko kuja huku nasemwa vibaya, mharibifu, muhuni na hivi. Sasa isiwe ninatoka naenda kuonyeshewa vidole, aitakase hii hali ya hewa, nitoke niko vizuri, niko salama. Ndo alichotaka jina lake litakaswe Nabii Yusuf, asije akatoka njiani humo anaitwa huyu mwizi, huyu jambazi, huyo huyo hivi, muhuni huyo hivi. Hichi ndo alichokuwa anakikataa. Anataka atengeneze mazingira, akitoka atoke vizuri, nje kuwe shwari, watu waliokuwa na donge na yeye wanaomuelewa vibaya wafute dhana zao mbaya. Hichi ndicho kilichotokea. Falamma jaahu rasulu, alipokuja mjumbe wa mfalme gerezani, Kwa Yusuf kumwambia twende, unaitwa. Qala, Yusuf kamwambia irja ila rabbika, rudi kwa bwana wako. Fasalhu ma balu niswati lati qata'na aydiyahunna, muulize mfalme kuhusu habari ya wale wanawake waliojikatakata vidole kule nyumbani kwetu nilikoondokea. Inna rabbi bikaidihinna alimun, Mola wangu bado huwa anasisitiza kumtaja Mola wake wa kweli Allah, hali ya kuwa yuko kwenye nchi ambayo hawamtambui Allah. Ni njia pia ya kudokeza nani Allah, wapate watu kumweka katika nafsi zao. Hii ni kama point ya kuanza nao kuwalingania. Inna rabbi bikaidihinna alimun, Mola wangu kwa vitimbi vyao walivyovifanya anawajua, anajua vitimbi vyao Mola wangu. Lakini hebu mwambie mfalme alifanyie utafiti ili suala likoje mpaka sasa huko mitaani. Mfalme akaichukua ile rai na akaifanyia kazi pia. Inaonyesha mfalme naye alikuwa ni muungwana, hana ubinafsi, hana chuki, kwamba mimi siwezi kuchukua fikra ya mhalifu. Yeye mwenyewe kashampenda kwa zile werevu wake, fikra zake. Kwa hiyo na hili akalichukua mfalme akalifanyia kazi. Kawaita wale wanawake wote, kuanzia yule mke wa waziri ambaye Yusuf ndo alikuwa anaishi kwake, nikusanyie wale watu uliowaalika kwenye shughuli nyumbani kwako, waje hapa wote. Kwa hiyo wale wanawake wote waliokuwepo kwenye ile dhifa wakaitwa mbele ya mfalme siku hiyo. Walipokuja qala, mfalme akasema kuwaambia wale wanawake, nimekuiteni hapa na kuulizeni jambo, mnipe maelezo ya kutosheleza. Ma khatbukunna idh rawadtunna Yusuf an nafsi, munaniambia nini mulipomtamani Yusuf kimapenzi bila ya mwenyewe kutaka? Statement iko hivyo hivyo kwamba yale mapenzi sasa hayakuwa kwa mama yake mlezi peke yake, wengine waliingia mwanjani na wao kujaribu karata zao. Mfalme akawauliza, hili jambo limetikisa nchi, limetuyumbisha kwa kweli, nipeni maelezo ya kina. Ma khatbukunna, mnaongeleaje, munasemaje? Idh rawadtunna Yusuf an nafsihi, pale mlipomtamani Yusuf bila ya ridhaa yake. Yani nyinyi ndo mmekuwa mnatengeneza ubakaji sasa, nipeni maelezo. Kulna hasha lillahi, wanawake wote walioalikwa wakamtakasa Yusuf, wakasema hasha lillahi, Allah ametakasika, hakuna ovu lolote kwa Yusuf. Ma alimna alaihi min suin, hatufahamu ovu lolote la yule kijana. Kijana muungwana, mtu wa kheri, ana heshima zake, katakiwa hakutaka, hatufahamu baya lake, hajafanya kosa yule kijana. Wanawake wote wakamtakasa, akabaki sasa mama yake mlezi. Qalat imraatul azizi, akasema mke wa mheshimiwa yule ambaye ndo alimnunua akamweka nyumbani kwake, yule mwanamke ambaye ndo alitaka kumbaka, yule mwanamke ambaye yeye ndo sababu na chanzo cha mambo yote. Wakati wameitwa kwa mfalme, yeye akasema alana hashhasa alhaqu, sasa wakati wa haki kukaa hadharani umefika. Yani sasa hivi sina uwezo wa kuficha jambo lolote, lazima niseme kweli kwa hapa ilipofikia, siwezi kudanganya mbele ya mfalme. Ana rawatuhu an nafsi, yule mwanamke mke wa mheshimiwa waziri akasema mimi ndo nilomtamani bila ya ridhaa yake, chanzo cha yote ni mimi, mimi nilimpenda na nikamtamani kimapenzi bila ya ridhaa yake. Wa innahu la mina sadiqin, na yeye Yusuf ni katika wanaosema kweli. Maelezo yake ya kujitetea ni kweli, niliyemtaka ni mimi na sio yeye. Yeye alikataa, lakini mimi ndo nilikuwa nataka. Yusuf akapelekewa taarifa gerezani kwamba mfalme kawaita wale wanawake, kawahoji, jawabu yao ikawa hivi: wote wamekutakasa, huna makosa, na mama yako mlezi kakiri yeye ni kosa, yeye ndo alokutaka wewe bila ridhaa yako. Kwa hiyo hili jambo liko sawa, huko nje limeshatakaswa, hakuna mushkeli wowote. Yusuf ndo akasema dhalika liyalama anni lam akhunhu bilghaibi, nilitaka kwanza kabla ya kutoka jela mfalme afanye hivi ili nikitoka yule baba yangu mlezi wangu asinijengee dhana mbaya. Nimefanya hivi, nimetaka lifanyike jambo hili, liyalama, ili baba yangu aliyenilea apate kujua, Lam akhunhu bilghaibi, sikumfanyia khiana nyumbani kwake kwa mkewe wakati alipokuwa anatoka. Mimi nilikuwa ni mwaminifu akiwepo na nilikuwa mwaminifu akiwa hayupo, sikufanya jambo baya nyumbani. Wa anna Allaha, na hakika ya Allah, la yahdi kaida alkhainin, haviongozi vitimbi vya wenye kufanya khiana. Kama ningelifanya khiana, Allah angeliniadhibu, angelinichukulia hatua tu, kwa sababu Allah haviongozi vitimbi vya wenye kufanya khiana. Nataka yule baba yangu awe na roho safi, asinidhanie vibaya, sikumfanyia khiana nyumbani wakati mwenyewe hayupo. Wama ubari'u nafsi, na si kama ninajitakasa nafsi yangu kujifanya mie msafi. Hapana. Kwenye occasion kama ile, mazingira yale, mwanamme na mwanamke, hakuna shujaa. Sijitakasi nafsi yangu nikasema mimi sina hivi sina hivi. Inna nafsa la ammaratun bisui, inaeleweka kwamba nafsi ya binadamu huwa ni yenye kumwamrisha maovu mwenyewe. Pale hata mtu awe mtaalamu, awe mcha Mungu, anateleza. Watu wengi wanakosea. Kwa hiyo mimi pia sijitakasi, lakini ninachotaka kitambulike, sijafanya hilo kosa, sijamfanyia khiana mimi yule mzee. Wama ubari'u nafsi, sitakasi nafsi yangu. Inna nafsa la ammaratun bisu, nafsi yoyote ya binadamu huwa inaamrisha maovu tu, itakupelekesha tu kwenye maasi. Illa ma rahima rabbi, isipokuwa nafsi ambayo Mola wangu kairehemu. Inna rabbi ghafurur rahim, hakika Mola wangu ni mwingi wa kusamehe na mwenye rehema. Waqala almaliku, baada ya Yusuf kusema hivyo, mfalme naye akasema kwenye public. Haya maneno bado Yusuf kayasema yuko jela, hajatolewa, kwamba nilitaka lifanyike hilo kwa sababu hizi hapa. Kwa hiyo kataka atakaswe kabla hajatoka jela, ili akitoka asije akanyoshewa vidole na yule baba yake mlezi aliyemfadhili, kamnunua, kamtoa kwenye utumwa, kamtunza vizuri, asimwekee kinyongo akawa anamfikiria vibaya. Kama jambo limetakaswa, jina lake liko safi, sasa atatoka akiwa yuko huru kabisa. Kwa leo tunafika hapa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.